Ningependa nifahamu jina lako pamoja na cheo chako katika banda hili la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania.
Anaitwa Matias Bernard, ni afisa kilimo katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA. Hiki kituo chake kiko Morogoro, kinashughulika na udhibiti wa panya hususan katika mashamba ya wakulima wadogo wadogo. Sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo, lakini sio kwamba tunawatenga wakulima wakubwa, hapana. Tunawalenga wale ambao kipato chao ni kidogo ili waweze kuzalisha kwa tija. Sio mkulima analima then anapata adha ya visumbufu mbalimbali kama panya. Kwa mtu ambaye hajui, panya anasababisha madhara makubwa sana. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Tuna njia mbalimbali hapa ambazo tunazitumia katika udhibiti wa panya. Kuna za asili, kuna za kisasa. Lakini lengo la mamlaka tunajaribu kutumia njia ambayo ni rafiki, ambazo hazihitaji kutumia sana sumu, ingawa tunaweza tukatumia sumu kama njia nyingine zimeferi. Kwa hiyo tunatumia ambayo ni njia mbadala, tunatumia mitego ya zamani, mitego ya sasa, tunashirikiana. Lakini kwa nane mwaka huu tumekuja na njia mbadala ambayo ya kutumia ndege ambaye ni bundi, ambaye anatumika kula panya ili isaidie mkulima aweze kuzalisha kwa tija. Kwa mfano, sisi tunachomshauri mkulima aweze kukifanya, atengeneze viota. Kile pale ni kiota cha bundi ambacho akishatengeneza kile mkulima anapeleka kwenye mipaka ya shamba lake, anaenda ananing'iniza kwenye miti, kitu ambacho kitamvuta bundi aende akatage mayai alalie, kwa sababu analia siku 34 maximum. Wakishatoka wale vifaranga wakaanza kujitegemea, wale vifaranga wataanza kula panya ambao wanapatikana kwenye mashamba ya wakulima wakati wa usiku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale panya hawatapata fursa ya kwenda kuzuru mazao ya mkulima. Kwa hiyo sisi tunahimiza, ingawa bado changamoto ni kubwa. Watu wanasema bundi ni uchuro, ambao wanasema bundi ni uchuro. Sio kweli, bundi sio uchuro. Bundi ana sense kubwa sana. Katika ndege ni mojawapo ambao ana sense kubwa sana. Inaweza ikatokea, na hiyo inatokea kwamba labda kuna mgonjwa yuko mahututi, si ndio? Huyu bundi tofauti na kula panya, anapenda kula vitu ambavyo vimeoza, utumbo, nyama, nini ambavyo vinatoa harufu harufu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kama una mgonjwa mahututi, tunajua sisi mgonjwa mpaka afe, kuna baadhi ya cells zimeshaanza kuharibika. Ni tofauti na ajali. Kwa hiyo yeye anavyokuwa anapita juu ya bati kwenye ule mji ambao kuna mgonjwa yuko mahututi, akifika pale katikati ya huo mji anahisi kuna kitu hapa anahitaji kupata. Unaona? Kuna nyama hapa anahitaji kuipata. Kama kuna mti anaweza akaenda akatua juu ya mti, aangalie mazingira kama anaweza akapata hicho kitu kitoweo. Kama hamna mti anaweza akatua moja kwa moja kwenye juu ya bati. Akishaona hamna uwezekano wa kupata, anaamua kuondoka. Sasa akiondoka baada ya siku mbili tatu, ndio ile watu wanasema lilimchulia. Lakini kwangu mimi binafsi ambaye nawafuga wabundi, kama nilikuwa na mgonjwa yuko anaumwa kawaida kawaida, tunasema huyu siku zote yuko hivyo hivyo. Nikishakuta bundi akaja akatua kwenye bati langu, ataniamsha kwamba kumbe huyu mgonjwa anahitaji kukimbizwa hospitali mara moja. Kwa hiyo mimi itabidi nimkimbize hospitali mara moja, na sio kwamba eti wagonjwa wote mahututi wanakufa. Kwa hiyo sisi tunamtumia kwenye mazingira kama hayo, atuweze kutudhibitia wale panya wasiendelee kuharibu mazao ya mkulima, ili kumsaidia mkulima hicho kidogo anachowekeza aweze kukipata, tusije tukamkatisha tamaa, kwa sababu mkulima akikata tamaa sisi hatuta sehemu ya kuja kupata hicho chakula.
Na ni kipi kilisababisha mamlaka kumtumia mnyama bundi kulinda mashamba?
Kilichosababisha ni kulingana sasa hivi ulimwengu ulivyo, tunataka kuepuka matumizi makubwa sana ya sumu. Tofauti na hapo, ndio maana nikasema ikifikia bundi wakawa wachache sasa na panya ni wengi kwenye mashamba ya wakulima, tutahitaji sisi tutumie sumu. Na hiyo sumu unakuta inaenda kumuua panya na ndege mwingine au mnyama mwingine ambao hujamkusudia. Sasa ili kuepusha hilo, kwa sababu hata hiyo sumu akiitumia mkulima bila taratibu zinazotakiwa itamzuru. Kwa ili tupunguze matumizi ya sumu, kumlinda mkulima na kulinda mazingira, tumeona tuje na njia mbadala ambayo haihitaji nguvu, haihitaji gharama yoyote. Ni wewe ni kuendelea tu kufanya hiki kitu ambacho tunakushauri uweze kukifanya.
Na ni mashamba gani au ni mazao gani sana sana mnayalenga kwa ajili ya kulinda na bundi?
Hususan ni mazao yote, lakini hususan kuna mpunga, kuna mahindi, kuna alizeti, Hizo ndio panya wanapenda. Yapo mengi, lakini baadhi ambayo kwamba tunalima na nchi yetu inategemea, kwa sababu lazima mtu atakula mchele, atakula ugali, atakula nini, atachukua mafuta kwa ajili ya kutengenezea mboga. Kwa hiyo yale ndio tunalenga zaidi kwamba panya asiweze kushambulia.
Na labda kuna utafiti wowote wa kisayansi ambao umefanyika kwa ajili ya kuweza kuthibitisha ufanisi wa bundi katika kulinda mashamba?
Sisi wenyewe tumefanya utafiti mdogo. Ukiweka nyama kwa mfano, ukiweka nyama au tumbo unaosema kwamba unatoa harufu na panya, bundi atakimbilia panya. Na hapo kama unavyoona, unaweza unaona kwenye banda letu hili kuna baadhi ya nyama tumewekea kiasi kidogo, lakini tukamwekea nyama ya utumbo, tukamwekea panya. Kwanza anakula panya, na hizi nyama ndio maana zimebaki, hamna tofauti, hamna anachokichukua. Mpaka leo zinafikia hatua zinakuwa ngumu, ni kwa sababu anajua kwamba kila siku tunamlisha panya na tutakuja kumwekea ambao unaweza ukauona.
Na mpango huu sasa umeshatekelezwa labda katika,
Sasa tunaendelea, tunataka tuifikie nchi nzima ili tuwape teknolojia waweze kuitumia wakulima, kwa sababu haina gharama yoyote. Cha msingi tunachoweka nguvu ni kuwatolea zile fikira kwamba bundi ni uchuro, ndio kitu kikubwa zaidi.
na wakulima wenyewe wamepokeaje sasa matumizi ya bundi?
Wanaipokea kwa sababu kwa wakulima ambao wanapata changamoto ya panya, ukiwapelekea teknolojia hii wako tayari wanaipokea, kwa sababu wanachohitaji wenyewe ni kuzalisha wapate mavuno mengi. Basi
Na labda matumizi haya ya bundi yanachukua nafasi sasa ya viuatilifu au yanaenda kwa pamoja?
vinaenda kwa pamoja, kwa sababu ndio maana tunasema waweke viota hao bundi wazaliane sana, tofauti, kwa sababu kunafikia hatua bundi wanazidiwa, panya ni wengi, tufanyeje? Tunatumia viuatilifu lakini kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo unakuta mlipuko wa panya unapotokea mpaka ufikia hatua ya kuleta hasara kwa mkulima, kuna chimbuko unaenda taratibu, unakuwa unakuwa unakuwa. Kwa hiyo unapokuwa unaanza ule mlipuko, bundi hata kama ni wachache wanasaidia kula wale panya. Lengo na sisi hatutaki kuua panya wote, tunabidi wabaki kwa ajili ya viumbe wengine. Ukimzungumzia bundi anakula panya, lakini kuna nyoka vile vile anategemea panya. Sometimes hata kunguru naye anahitaji panya. Kwa hiyo tunabidi tuwashushe ili viumbe wengine. Tofauti na hapo, au nyoka ambao wanakula panya, tukisema tunamaliza kila kitu, panya hawapo mashambani au porini, wale panya watahamia kwenye miji yetu. Sasa kwa sasa sisi tunasumbuka tu kwa ajili ya kukimbizana na panya.
Kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo?
Changamoto kwetu sisi, kwanza hicho kiota cha bundi tunachokiweka, wale nyuki wakiwahi porini, bundi hawezi kwenda kutaga mayai wala kuishi mbundi. Ndio changamoto.
Anafanya sehemu ya kuweka asali.
Anaweka asali. Kwa hiyo muda mwingine wakulima nao ndio maana waweka vingi, tofauti na kumpelekea bundi aweze kutaga mayai, bado vile vile wanapata manufaa ya kupata asali kupitia nyuki ambao watakuwa wamewahi kwenye kile kiota.